Na kama bado hujasubscribe, na ukumbushe usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa, katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena pande faida kwa mti wa mvumo. Kama unavyoona huo mti kama mnazi, picha ambayo niliyoambatanisha katika video hii, huu mti unaitwa mti wa mvumo. Mti huo una ajabu yake, una faida zake tele kitiba. Miti hii zaidi Rufiji iko na maeneo ya Kisiju, iko kama minazi, inaitwa mvumo, inakuwa inavuma vuma, maana yake inatokana na neno kuvuma. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji labda pengine ana biashara, anahitaji ivume biashara hiyo, basi unaweza ukachonga magome yake. Chonga, twanga, chunga, pata unga wake, tumia kuchoma kwa manuizo husika, na mambo yatakuwa mazuri, biashara itatembea na zaidi na zaidi. Lakini mwingine vile vile atahitaji upendo kazini, kusikilizwa, kukidhiwa haja, atahitaji hivyo vitu, basi unaweza ukatumia dawa hiyo na mambo yanakuwa mazuri. Kitu kikubwa, dawa hiyo huwa inafuata manuizo yako. Manuizo yataponyooka na mambo ndio yatakuwa yanaenda faster faster. Lakini kama manuizo yatakuwa yanapita pita, unajikatangata, basi na dawa ndio inakuwa inachelewa kuleta matokeo au kuleta mafanikio. Kuchoma atachoma asubuhi na jioni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Masuala ya kurejesha mahusiano, unatumia hiyo kwa manuizo husika. Kumvuta aliye mbali unatumia hiyo pia, kutumia kuchoma na mambo yakawa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na mambo yakawa mazuri zaidi. Kupandishwa cheo, kukubalika, kusikilizwa, kukidhiwa haja, kupendwa kazini na bosi. Tumia hiyo kwa manuizo husika. Andaa moto wako, tumia kuchoma na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na pia katika upande wa biashara, si lazima uchomee katika eneo la biashara, unaweza kuchomea nyumbani, porini, popote tu. Dawa hii inakuwa inafuata manuizo yako. Pia biashara inaweza zikawa Tanzania au zikawa Zanzibar, wewe mwenyewe uko Tanzania, unaweza ukachoma huku na mambo yakawa mazuri tu, biashara huko ukatembea. Lakini muuzaji au kama wewe mwenyewe una nuksi mikosi, dawa hizi huwa hazishiki mpaka usafishe mwili, maana yake uondoshe nuksi mikosi, uanze kuaga dawa za kuondosha nuksi mikosi kama kivumbasi au zina kina nguvu hicho. Baada ya hapo zeni ndio tumie dawa, ndio zinakuwa zinashika. Ndio maana watu wengi wanakuwa wanalalamika, nimetumia dawa haifanikiwi. Muda mwingine yule mtumiaji anakuwa na nuksi mikosi, hata vifungo kabisa anafungwa. Maana chochote unachokishika mkononi mwako kinakuwa kinaharibika, kinakuwa hakileti matokeo au mafanikio mazuri. Na mimi yangu ni hayo tu, nimelileta darasa hili pia kwa uchache, lakini kama watahitaji siku nyingine kulileta darasa kwa urefu zaidi, kwa kudadavua kwa undani zaidi, basi na mimi nitakuwa mdadavuzi, nitadadavua na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kama wewe ni mgeni katika kurasa huu wa Tiba za Asili TZ, basi unaweza kusubscribe kwa kugusa neno jekundu andiko subscribers na kugusa alama ya kengele ku turn on notification ili kutopitwa na taarifa zote zijazo, na kama ni taarifa mpya basi uletewe notification kwamba fulani kaachia hivi. Asante.